Na ripoti kutoka Serengeti, jina langu ni Prince-Ema na hii ni Serengeti TV. Hii leo Serengeti TV imeshiriki katika ziara ya mwenyekiti wa halmashauri ya Serengeti ndugu Ayubu Mwita Makuruma katika kata ya Morotonga, ambapo amefanikiwa kutembelea shule ya msingi Morotonga. Aidha, amefanikiwa kuzungumza na wananchi katika kata hiyo. Fuatilia tukio zima. Hii ni Serengeti TV, jina langu ni Prince-Ema.
Mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Serengeti kata ya Morotonga ina jumla ya vitongoji vitatu kiutawala ambavyo ni Seronga, Mtukura na Lomakendo. Kata ina mtendaji mmoja wa kata, mtendaji mmoja ngazi ya kijiji, mratibu elimu kata mmoja, afisa kilimo mmoja, wenyeviti wa vitongoji watatu, bibi afya mmoja, afisa mifugo mmoja, walimu 19 shule ya msingi Morotonga na walimu 11 shule ya sekondari Morotonga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Morotonga ina jumla ya wakazi 5495 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Morotonga wakazi wake wanajishughulisha na kilimo, ufugaji na biashara ndogo ndogo.
Kwa majina naitwa Martha Machaba, ni diwani viti maalum katika halmashauri ya wilaya Serengeti. Mwenyekiti wangu, karibu sana Morotonga. Morotonga tuko timamu, hatuna kona. Uchaguzi unaokuja tunakuahidi ushindi wa kishindo. Hakuna kitongoji kitakachotuponyoka na sisi tuko imara. Lakini pia mwenyekiti, umesomewa changamoto hapo, naomba nikuongezee nyingine. Shule yetu ya sekondari tayari imeanza kufanya kazi, lakini mwenyekiti, matundu ya vyoo hayawatoshi watoto. Watoto wote wanatumia choo kimoja. Mwenyekiti, kikupendeza unaweza kusema chochote kwa ajili ya shule yetu ya Morotonga.
Agasi Mseti, Mheshimiwa Diwani kata ya Morotonga. Wakati nagombea mimi nilisema kazi yangu ni kujenga mahusiano na viongozi na ngazi mbalimbali kuhakikisha tunavuta ama tunaiunganisha Morotonga na jamii nyingine ya kimaendeleo. Na hii kazi mimi nimejitahidi sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuendelea kuifanya kwa ushirikiano mkubwa nao upata kutoka kwa viongozi wenzangu. Wapo wenye vitu wa vitongoji, mtendaji wangu wa kata, wakuu wangu wa idara, pamoja na wananchi kwa ujumla kwa jinsi wanavyoshiriki. Na hata pale shule ya msingi Morotonga, Mheshimiwa Mwenyekiti, umefika, umeambiwa, umesomewa taarifa jinsi wananchi wanavyoshiriki maendeleo ya shule ile. Kwa ni jambo la kujivunia kwamba Morotonga tunapiga hatua. Lakini pia wananchi hawajaishia hapo, wameendelea kuchangia nguvu zao kuhakikisha madarasa yale na ofisi na watoto wetu wakipata uji. Hayo umeshuhudia madarasa yaliyokarabatiwa na mkuu wa shule amekuonyesha. Lakini amekuthibitishia kwamba watoto wetu pia wanapata uji. Na ufaulu unaongezeka kwa jinsi ulivyosomewa matokeo kutoka mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua ipo ya kimaendeleo tunayoipiga kata ya Morotonga. Mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa na uko hapo mwenyekiti, utakabidhi hizo printers, naomba zisogezwe hapa wakati naongea waone, ili ikifika muda nikimaliza hapa uweze kukabidhi sekondari waanze kuzitumia. Hiyo ni moja kati ya ziara ambayo nilifanya kama matunda ya ziara ile. Lakini pia nikatembea nikaenda mamlaka zingine, mamlaka za elimu Tanzania TEA. Nikaenda nikaingia katika ofisi, nilitafuta sikujua ramani zinapatikana wapi. Niliuliza watu wote mtaani Dodoma, wananishangaa. Mamlaka zingine zinazotoa kompyuta nimewapa barua na wamemjibu mwalimu, wakasema wako tayari, watalifikiria, watatupa vifaa vya kompyuta tena.
Wananchi hoi! Naitwa Ayubu Mwita Makuruma Prince Omona Bagaka Omona Wikyaro. Ziko fedha nyingi sana zimekuja katika taifa hili, lakini ziko fedha nyingi sana zimekuja katika halmashauri yetu. Kwa hiyo ndio maana nasema ya kwamba yako matumaini makubwa sana. Ukiangalia ile bajeti iliyoishia mwaka 2022 tulipata bilioni 8.5 katika miradi yote, lakini sasa hivi na hiyo miaka mitano bado haijakamilika, Tayari tuna zaidi ya shilingi bilioni 20 zaidi, maanake tumeshavuka bilioni 20. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba namna gani maendeleo yanakuja kwa kasi. Kwa hiyo naamini mpaka tukafikia 2025 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa labda tumedouble pesa hizo. Pengine tutakuwa tunazungumzia bilioni 40 au hata zaidi kwa kasi ya miradi na namna ambavyo tumeendelea kupata upendeleo mkubwa katika halmashauri yetu na katika wilaya yetu. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba ndugu zangu, nichukue nafasi hii kusema ya kwamba tunapokuwa tunaelekea 2025 tuhakikishe ya kwamba kura zetu zote zinakwenda kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefanya kazi kubwa na ambaye ameendelea kuonyesha nia kubwa kulisaidia taifa hili, lakini kutusaidia sisi. Kwa hiyo tusiwe na mawazo mengine, tuhakikishe ya kwamba tunamrudisha tena ili aweze kuleta maendeleo kwa kasi, si katika taifa tu bali katika Serengeti yetu pia ambayo ametusaidia sana. Ukiangalia awamu zote zilizopita, tumpigie rais wetu makofi. Kabla sijaendelea mbele sana, ya kwamba ndugu zangu, maendeleo, ili mpate maendeleo lazima mtake maendeleo. Kwa hiyo rai yangu kwenu ni kwamba tuendelee na spiriti hiyo hiyo, kwamba tuendelee na moyo huo huo kuhakikisha ya kwamba tunaisaidia serikali, kwa sababu serikali imefanya kazi kubwa sana katika taifa hili, lakini hata katika halmashauri yetu ya Serengeti zaidi ya shilingi bilioni 20 zimekwisha ingia katika miradi ya maendeleo, na ndio hiyo imeingia katika upande wa elimu, na zingine zimeingia upande wa afya, zingine zimeingia upande wa maji, zingine zimeingia upande wa barabara, zingine zimeingia upande wa TASAF, zingine zimeingia upande wa vikundi. Na najua kwamba katika vikundi, ingawaje sasa hivi bado tunasubiri mwongozo kutoka serikali kuu, lakini tunaamini ya kwamba mwongozo huu utakuja. Lakini tunaamini ya kwamba pamoja na kuwa kwamba zoezi hilo limesitishwa, lakini tunaamini serikali yetu sikivu bado italeta mwongozo ambao ni kutengeneza utaratibu mzuri ambao utawezesha kila ambaye anachukua mkopo huo basi aweze kunufaika, lakini vile vile malengo yake yaliyokuwa yamekusudiwa yaweze kutimia vizuri. Lakini naamini ya kwamba Morotonga ni mmoja wa watu ambao wamenufaika kwa kiasi kikubwa sana na 10%.
Vikundi sita.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.